Klabu hii ilianzishwa ikiwa na wazee 300. Klabu hii ya wazee mazoezi kwa kiasi kikubwa husaidia kuondoa msongo wa mawazo. Changamoto: kukosa vifaa vya mazoezi, hususani sare za kutosha wakati wa kufanya mazoezi. Tunaomba wazee walioko katika klabu hizi waweze kuwezeshwa kwa kupatiwa bima ya afya. Hitimisho. Wao ni muhimu kwa maendeleo ya kizazi cha sasa. Uzee na kuzeeka, uzee na kuchakaa.
Jamani, mazoezi yetu tunayoendelea nayo, naona hakuna geni ambayo aliyolitoa pale mama Maendeleo, au kuna geni ambayo aliyolitoa kati ya mazoezi ninayofundisha siku zote?
Nimefarijika sana kukutana na wazee wangu wa Mkata. Tunasema jamii yote sisi wazee ni hazina kwetu. Kama nilivyosema awali kwamba wazee ni hazina, nyinyi ndo walezi wetu. Mmetulea, namuona hapa kuna kijana mdogo leo sijui yuko na bibi. Mmetulea kuanzia sisi ni watoto wenu, mmelea wajukuu, nyinyi ndo mmelea tamaduni zetu. Tunaposema sisi wanamkata tuna tamaduni fulani imelelewa na wazee nyinyi. Kwa hiyo sisi kuenzi leo siku ya wazee katika halmashauri yetu ya wilaya ya Handeni, katika kata yetu ya Mkata kama uwakilishi, ni jambo ambalo sisi watendaji wa serikali tunajivunia sana. Kwa mimi nikasema nijumuike na nyinyi leo kufanya mazoezi, kwa sababu tunasema mazoezi ni afya. Tupo hapa, kuna mtu anasinzia? Kuamka saa 12 tumetoka kwenye vitanda vyetu kuja hapa kufanya mazoezi, ni afya tumepata. Nimesikiliza risala vizuri, nasema kwamba kukaa pamoja kwa wazee inawekea kufahamiana pia, kuelezana mambo, si ndivyo eh? Kwa mimi ni wasii wazee wangu, mazoezi haya yaendelee, isiwe ni leo tu, yawe ni mazoezi endelevu. Kwa sauti moja, uzee na kuzeeka, uzee na kuzeeka ukwepeki. Leo kuna wazee, kesho wazee watakuwepo, na kuna wazee walikuwepo kabla. Lakini pia kauli mbiu tunasema uzee na kuchakaa,
Tunalinda afya zetu.
uzee na kuchakaa. Nimefarijika, nimemuona mama yangu alikuwa anasoma risala, yuko kidigitali zaidi, anatumia ile wanasema nini ile simu janja eh? Na anasoma. Nimpongeze sana na nimwambie kwamba yule mama anaishi ile kauli ya kusema uzee na kuzeeka ukwepeki, lakini pia uzee na kuchakaa ufanyaje? Hajakubali kuchakaa, naye ana smartphone, ametusomea risala leo kidigitali, sio kwa kutumia makaratasi. La mwisho kwa kumalizia, niwakumbushe kwamba mwaka huu 2025 taifa letu tunaingia kwenye, tuko kwenye uchaguzi mkuu. Ratiba yetu tuna uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi wetu.
Hiyo kwa hapo tumpigeni makofi. Jamani, mazoezi yetu tunayoendelea nayo, naona hakuna geni ambayo aliyolitoa pale mama Maendeleo. Kuna geni ambayo aliyolitoa kati ya mazoezi ninayofundisha siku zote?
Mungu ametubariki umri mrefu. Niwaombe katika kipindi hichi ambacho Mungu ametupa uhai, tuzidi kuwasaidia vijana wetu ambao wako hapa, kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.